Msikilizaji mpendwa, historia tunayokuletea siku hii ya leo ni ya kuhuzunisha sana na ya maajabu, kwa sababu ni ya kufichua siri kubwa jinsi shetani ameuteka ulimwengu wote. Na kusihi usiichukue neno hili historia kama ni hadithi zinazobuniwa na watu kwa njia ya hila, lakini ni historia ya kukufahamisha kutimia kwa yale yaliyoonwa kwa maono na manabii na yale walioyatabiri. Sisi hatujafunuliwa mambo haya ya siri kwa kuwashinda wengine kwa hekima, bali ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo huwafunulia watu mambo yaliyostirika, akitumia yeyote kati ya watumishi wake, kwa sababu binadamu ni mali yake Bwana. Basi hatuna jambo la kujisifia katika mambo haya ila tu kwa sababu ya Bwana. Jinsi Mwokozi alivyoulilia mji wa Yerusalemu na wenyeji wake akisema, laiti kama ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Hivyo ndivyo nasi tulivyo na machozi mengi na huzuni moyoni kwa ajili ya watu wote wanaoishi duniani, wakubwa kwa wadogo, tajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, kwa vile wamekuwa wenye bidii ya kutumikia mambo ya bure. Ni kweli wamefanya kazi ngumu na zenye kuchokesha, kama vile wamejenga nyumba kubwa zenye thamani kuu za maombi. Wana bidii ya kutoa sadaka za aina mbalimbali kama sesi na zingine zinazoitwa ahadi, zingine za wahudumia watu wanapokufa zinazoitwa jizike ukiwa hai. Hata pia kuna kazi zingine nyingi zinazohusu maisha yetu ya kila siku na ni za maana sana, kama vile kujenga mashule na hospitali nyingi za mishonari. Wanapofanya kazi hizi zote, wao hudai wanamtumikia Mungu, lakini jambo la kuhuzunisha ikiwa kazi hizi zote ni za bure.
Ole wangu, ole wangu, nahusunika, machozi yanidodoka, nalia kilio cha moyoni. Kumbe imani niliyoipenda na kuisifu, nikidhani itanifikisha kwenye uzima wa milele, kumbe ni uongo, kumbe ni udanganyifu. Ulimwengu wote umedanganyika na kukanyagwa na ufalme wa giza. Ole wangu, kweli Ukristiano umeukokota ulimwengu wote kuelekeza kwenye moto wa jehanamu. Kumbe hii ndiyo njia pana aliyoielezea Mwokozi iendayo kusimuni na inapitiwa na walio wengi. Ole wangu, tega sikio, tega sikio, uyasikie niliyoyasikia, hata ingawa utasikia habari ya kuhuzunisha, utulize moyo wako.
Neno la Mungu lina nguvu,
Navijua siri za shetani, Biblia ndiyo taa yetu, yafunua siri za shetani. Baba yetu aliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu.
Imani ya Wakristiano ilianza mnamo mwaka wa 313 AD tangu kufa na kupaa mbinguni kwa Mwokozi wetu. Mwanzilishi wa imani hiyo ni Konstantine, mfalme wa Kirumi. Habari hii imeelezwa kinagaubaga katika vitabu vingi, mojawapo kikiwa ni kile cha kueleza matukio tofauti kiitwacho kwa kimombo The New World Family Encyclopedia, kurasa wa 4642. Wakristiano hudai kwamba imani yao imetoka kwenye Biblia, lakini imani yao ni ile iliyoanzishwa na waabudu jua wa Babiloni.
Hata ingawa mwaka ambao tumeutaja hapa ndio Ukristiano ulipoanza, lakini kuchanganywa kwa imani ya Wayahudi na ile ya watu wa mataifa kulianza hapo kale. Hebu tujikumbushe yaliyotendeka mnamo mwaka wa 721 BC, wakati mfalme wa Ashuri au Asiria alipouteka mji mkuu wa Samaria kutoka kwa wana wa Israeli. Aliwaleta watu wengi kutoka Babeli ili waishi kule badala ya wana wa Israeli. Elohim Mungu wa Israeli alikasirika sana na akapeleka simba huko, wakawaua wengine wao. Nao wale watu wa Babeloni wakamwambia mfalme, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui sheria za Mungu wa nchi hiyo. Kwa hivyo amepeleka simba kati yao, na tazama, wanawaua. Mfalme aliposikia vile, aliamuru atafutwe kuhani mmoja kutoka kwa wana wa Israeli ili apelekwe akaishi na watu wa mataifa na kuwafunza sheria za Mungu wa Israeli. Hata ingawa walifunzwa sheria na kawaida za Mungu wa Israeli, wao wenyewe walikuwa na njia tofauti za kuita miungu yao.
Wakamcha Elohim Mungu wa Israeli, lakini wakaitumikia miungu yao wenyewe, kulingana na tunavyopata habari hii katika kitabu cha Wafalme wa Pili 17 aya 33 na ya 34.
Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa ambao walihamishwa kutoka kwao. Hata siku hii ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza, wala hawamwogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao, wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri Bwana aliyowaamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli.
Njia hii ya kumcha Elohim Mungu wa Israeli huku wakichanganya na miungu yao iliendelea huku ikiachiwa kisasi baada ya kingine, kama tusomavyo katika kitabu cha Wafalme wa Pili 17 aya ya 41.
Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vilevile na wana wa wana wao, kama walivyoanza baba zao, wao nao hufuata vivyo hivyo hata leo.
Kuabudu huku kuliendelea hata ukafika wakati ambao Rumi ilianza kuitawala nchi ya Israeli. Masihi Mwokozi wetu akasaliwa wakati wa utawala huo wa Kirumi, naye akaeleza sababu kuu ya kuja kwake. Hayo twapata katika Mathayo 15 na aya ya 24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hapa twaona vizuri kwamba kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli ni wale waliokuwa wameachana na sheria za Mungu wa Israeli. Basi akawateua mitume 12 ili wawafunze wa mataifa kufuata sheria za Mungu wa Israeli. Paulo akatumwa Rumi kwa watu wa mataifa. Alipokuwa akihubiri sheria na desturi za Mungu wa Israeli, alishikwa na wa mataifa wa Kirumi. Katika Matendo ya Mitume 16 aya ya 20 hadi 21.
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana miji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi ni Warumi.
Sababu kuu ya kusema hawakuwa na ruhusa kuamini desturi za Wayahudi ni kulingana Na sheria iliyopitishwa na kamati ya Warumi katika mkutano wao huko Yerusalemu mnamo mwaka wa 51 AD. Kamati hiyo iliamua kwamba kuwepo na kanisa jipya liitwalo Ukristiano ambalo halikubaliani na sheria za Kiyahudi.
Wakristo wote duniani
Wana baba humu duniani anamwita Baba Mtakatifu, ndiye kiongozi wa dini zote. Baba, Baba wetu uliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu, hakuna mwingine ila yeye aitwaye Baba Mtakatifu.
Endapo ungependa kujua ukweli wa mambo haya, soma katekizimu ya Kanisa Katoliki iitwayo The Abbreviated Catechism with Explanation by F.H. Drinkwater. Imeonyesha chanzo cha hiyo kanisa jipya la Wakristiano katika ukurasa wa 86. Wale walioendelea kumwamini na kutii sheria za Elohim Mungu wa Israeli wakaanza kuteswa katika mwaka wa 64 AD na mfalme wa Kirumi aitwaye Nero. Paul akakatwa kichwa, naye Petro akasulubishwa kichwa chini. Kazi hii ilitendwa kwa amri ya mfalme huyo wa Kirumi. Sababu kuu ya kuitenda kazi ile ilikuwa ni kulimaliza kanisa ambalo Mesaya alilipanda ndani ya mitume kama alivyofunua Roho Mtakatifu katika kitabu cha Ufunuo 13 na mstari wa 7.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Mnyama anayetajwa hapa kwamba atapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, na akapewa uwezo juu ya kabila na jamaa na lugha na taifa ni ufalme wa Rumi. Twapata thibitisho katika Biblia Takatifu iliyochapishwa na Kanisa Katoliki kwenye maelezo ya Ufunuo 16 na mstari wa 10 yasemayo hivi: mnyama ni Rumi, mfano wa adui wa Mungu hapa duniani. Shetani alijua vizuri kwamba ndani ya mitume ndiko kulikokuwa na injili ya kweli. Aligeuza hiyo injili kwa njia ya hila kuu ili fikra za watu zibaki zikidhani kwamba ni injili iliyokuwa na mitume inayoendelea. Mnamo mwaka wa 66 AD, Shetani alimchomoza Mrumi mmoja kati ya wale waliowaua Petro na Paulo, naye alikuwa anaitwa Saint Linus ama Mtakatifu Linus. Akasemekana kwamba ndiye amesimama badala ya Petro kama askofu wa Rumi. Haya yapatikana katika katekizimu tuliyokuambia ukurasa wa 86. Wakamwinua sana na kumpa jina Pope limaanishalo baba. Wakamfanya baba wa kiroho wa Wakristiano wote. La mwisho kumuita baada ya kumuinua zaidi ni Vicar of Christ. Pia yapatikana katika katekizimo hiyo hiyo ukurasa wa 86 swali la 87. Hivyo ni kusema kwamba Pope ndiye hutawala kanisa hapa duniani badala ya Mesihi aliye Mwokozi. Yajulikana wazi na watu wote kwamba dini za Wakristiano zote zimetoka kwa kanisa Katoliki, na tangu chanzo cha hizi dini wamekuwa wakimsifu Pope huku wakimuita Kristo wa dunia. Thibitisho moja ya habari hii ni katika kitabu chao cha sala kiitwacho kwa Kikikuyu Gatabu ka Mahoya, ukurasa wa 176, wimbo nambari 38. Tangu wakati Pope alipopewa sifa na kuitwa Kristo wa hapa duniani na pia baba wa kiroho wa Wakristiano wote, ndipo palipopatikana chanzo cha jina Kristo ambalo lilitokana na Wagiriki, likifananishwa na jina la Mesaya aliyekuwa Mwokozi katika Israeli. Basi watu wa mataifa wakapata kubaki na Kristo wao anayeishi Rumi, hali Wayahudi wakabaki wamemwamini Mesaya anayekaa kwenye mkono wa kulia wa baba yake Elohim. Hali ya kuzipinga na kukataa desturi zote za Wayahudi ndiyo iliyowafanya watu wa mataifa waligeuze jina la Mwokozi, hata ingawa walilifahamu jina la Mwokozi vile alivyojulikana kwa lugha ya Kihibrania Yashua, lisemalo Mungu mkombozi, hawakusita kulipindua. Habari hii imethibitishwa vyema katika Biblia Takatifu ambayo imechapishwa na Kanisa Katoliki kwenye maelezo ya Mathayo 1 mstari wa 21. Basi badala ya jina hilo wakaleta jina Yesu lililoanzishwa na Saint Ignatius Loyola mnamo mwaka wa 1534 AD. Alianzisha kundi liitwalo Society of Jesus ama shirika la Yesu. Washiriki wa shirika hili wanaitwa Jesuits na wengine wao ni mapadri wa kanisa Katoliki. Saint Ignatius Loyola aliwapa ruhusa waende wakahubiri kwa heshima ya jina la shirika lao. Hapa ndipo jina Yesu lilipoingizwa kwenye Biblia katika vifungu vyote ambavyo Waisraeli walitumia jina la Mwokozi Yashua vilibadilishwa na kuandikwa jina Yesu. Maneno yaliyonenwa na nabii Yeremia yakatimia katika Yeremia 8 mstari wa 8.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Hivyo ndivyo ilivyo hata wa leo. Watu wasema wana hekima na pia kwamba wana sheria za baba wetu, eti kwa sababu hata wao husoma Biblia. Lakini ukweli ni kwamba hawajui kuwa kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Hilo shirika tumelitaja liitwalo Society of Jesus limeelezwa vizuri katika vitabu tofauti vya historia kama The Reader's Digest Great Encyclopedia Dictionary Volume 3 ukurasa wa 1369. Pia katika katekizimo tuliyokutajia ukurasa wa 88.
Ndugu zangu, tumefunuliwa mtu yule mwenye kuasi Mungu mwenyewe huketi hekaluni, anasema yeye ndiye Mungu. Baba yetu aliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu, hakuna mwingine ila yeye, aitwaye Baba Mtakatifu.
Kupitishwa kwa sheria kwamba Wakristiano hawastahili kufuata imani moja na Wayahudi na pia kuteswa kwa mitume na wote waliokuwa na imani hiyo ya mitume ndiyo mambo yaliyomfanya malaika aipase sauti kuu katika kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wa 2.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Sababu kuu ya kusema umeanguka ni kwa vile hakuna uhusiano wowote wa kiimani uliobaki kati ya Rumi ama Babeli na Elohim wa Israeli. Basi ukawa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na pia ngome ya kila ndege mchafu, kama tusomavyo katika Ufunuo 17 na mstari wa 5.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Dini ya Katoliki imeeleza haya katika kitabu chake kiitwacho Biblia Takatifu katika maelezo ya Ufunuo 17 na mstari wa kwanza. Maelezo hayo yasema hivi: kahaba mkuu ni Rumi, mfano wa mji wa Shetani. Sababu ya Biblia kuita Rumi kahaba mkuu ama Babeli mkuu, mama wa makahaba, ni kwa maana Roho Mtakatifu alionyesha ndani yake kutatoka dini nyingi. Kulingana na historia ijulikanayo, mfano encyclopedia tuliyokutajia ukurasa wa 1362, yeye huitwa kanisa la kwanza ama the early church. Katika mwaka wa 1054 AD yajulikana kwamba ndipo kanisa hili lilipojigawa mara mbili, moja ikawa Greek Orthodox na hali ya pili ikawa Greek Catholic. Greek Catholic ilijitenga na kwenda katika nchi za magharibi, wakati ambao Greek Orthodox ilienea katika nchi za mashariki. Kitabu hicho cha encyclopedia kimeendelea kuelezea historia ya vile dini zingine ziliendelea kuzaliwa na kanisa la Kirumi. Kati ya 1483 na 1546 AD ndipo Martin Luther alianzisha Lutheran Churches. Naye John Calvin akaanzisha Reformed Churches kati ya 1509 na 1564 AD. Thomas Cranmer akaanzisha Anglican Churches kati ya 1489 na 1556 AD. Naye John Wesley alianzisha Methodism kati ya 1703 na 1791 AD. William Booth naye akaanzisha Salvation Army mnamo mwaka wa 1878 AD. Hizi ndizo kanisa tano zilizozaliwa na Greek Catholic. Kwa upande mwingine, Greek Orthodox ilizaa kanisa za mashariki kama Russian, Greek, Assyrian, Armenian na Coptic, yani Egyptian and Ethiopian. Kanisa zile tano zilizozaliwa na Greek Catholic nazo zilizaa kama ifuatavyo. Reformed Churches ikazaa Presbyterian Church. Anglican Church ikazaa Congregational Churches. Congregational Church ikazaa Baptist Church. Huku Marekani kulizaliwa kanisa zingine mpya zijulikanazo kwa Kiingereza New Christian Groups in USA. Baadhi ya kanisa hizo ni Seventh Day Adventist, Church of Christ, Scientist Church, Disciples of Christ na kuendelea. Kanisa hizo zote zimeonyeshwa vyema na historia na hata zile ziliendelea kuzaliwa hata baadaye. Kuanzia mwaka wa 1962 hadi 1965, Pope aliye baba wa kiroho wa Wakristiano wote aliona huruma alipoona jinsi watoto wake walivyokuwa wametawanyika. Kwa hivyo Akaona ni heri awaunganishe pamoja. Ukitaka haya yapatikana katika katekizimo tuliyokutajia ukurasa wa 90. Pope John wa 23 aliyetayarisha mkutano mkuu ujulikanao kama Vatican II ili wayafanye upya maisha katika kanisa yaweze kulingana na maisha ya kisasa. Pope huyo akiwa na miaka 82 alianza kuhubiri amani na umoja kwa watu wote duniani. Pia alipenda watu wote wajue kuwa anawapenda akiwa Vicar of Christ ama anayekalia kiti cha Kristo hapa duniani.
Wakristo wote duniani,
Wana baba humu duniani anamwita Baba Mtakatifu, ndiye kiongozi wa dini zote. Baba wetu uliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu, hakuna mwingine ila yeye, aitwaye Baba Mtakatifu.
Pope Paul wa sita ndiye aliyeanza kwenda nchi tofauti za dunia huku akianzisha urafiki na viongozi wa Greek Orthodox na Anglican Churches. Akazungumzia watu milioni nyingi huku Bombay, India, na pia akatembelea makao makuu ya Umoja wa Mataifa huku mjini New York, Marekani, mahali ambapo alitangaza kumalizika kwa vita baina ya makanisa. Akasema vita vimekwisha na havitarudi tena. Marekani iliunga jambo hilo mkono na ikaongoza katika kuunda chama cha kanisa zote kijulikanacho kama WCC, yani World Council of Churches. Alama ya chama hicho ni meli iliyoubeba msalaba. Meli yenyewe imeelea juu ya maji mengi na juu yake pameandikwa jina Oikumene. Haya yapatikana katika encyclopedia tuliyokutajia ukurasa wa 1362. Ningependa kukupa maelezo machache kuhusu alama hiyo. Maana yake ni kwamba kanisa zote za Wakristiano ni shehena moja iliyo ndani ya meli moja ambayo iko juu ya maji mengi. Tumeelezwa maji ni nini na maandiko katika Ufunuo 17 na mstari wa 15. Tumejulishwa kwamba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kanisa Katoliki limefafanua jambo hilo zaidi katika Biblia Takatifu kwenye maelezo ya Ufunuo 17 na mstari wa 2. Maelezo hayo pia yaonyesha kwamba maji hayo yamekaliwa na yule kahaba mkuu ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Hawa ni mataifa ambao hawajajuana na Elohim Mungu wa Israeli, na ndio wale wamejifunza na kufuata sheria na desturi za Warumi. Msalaba huo unaobebwa na meli ndiyo ishara kwamba ni Wakristiano wamebebwa na meli hiyo. Kufuatana na mambo hayo yote, ni wazi kwamba Wakristiano wote wamejengwa kwenye shina ambalo hawangependa kujengwa juu yake, hata ingawa mapenzi yao yalikuwa ni kuhudumia Mungu aliye wa kweli, lakini wakati wote wanapoabudu wao huabudu bure. Haya tuyapata katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 6 hadi wa 8.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Kuiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu ni kusemaje? Ni kutozifuata na kutozitimiza zile amri 10 ambazo ziliandikwa kwa kidole cha Elohim, Mungu wa Israeli. Elohim, Mungu wa Israeli, alisema hivi katika amri ya kwanza kati ya zile 10 zilizoko katika Biblia: usiwe na miungu mingine ila mimi. Rumi nayo ikafunza watu kwamba waamini Ukristiano, lakini wasiache desturi zile nzuri zao za jadi. Sababu kubwa ya Katoliki kufunza watu hivyo ni kwamba hata wao hawakuacha kamwe desturi za miungu ile waliokuwa wakiiomba. Baadhi ya miungu hiyo ni jua, mwezi na hata nyota. Miungu hii ilikuwa na siku ambazo zilitengewa. Kila siku kati ya zile siku 7 za juma imepewa jina la Mungu aliyeabudiwa siku ile. Siku ya kwanza, Sunday, kuliabudiwa Mungu jua, yani Sun God. Monday kuliabudiwa mwezi, Moon God. Tuesday kuliabudiwa Mungu wa vita aitwaye Tiu. Wednesday kuliabudiwa Woden, Mungu mkuu wa huku kaskazini. Thursday kuliabudiwa Thor, Mungu wa radi, yani Thunder God. Friday kuliabudiwa Freya, Mungu aliyesemekana kwamba ni mke wa Woden na ndiye aliyekuwa mamake Mungu wa radi, yani Thor. Saturday kuliabudiwa Satan, Mungu wa mbegu na majira ya kupanda kati ya Warumi. Habari hii yapatikana katika kitabu kiitwacho Things to Know by Clifford Parker.
Neno la Mungu lina nguvu.
Navijua siri za shetani, Biblia ndiyo taa yetu, yafunua siri za shetani. Baba, Baba yetu aliye mbinguni,